Ndugu zangu Waislamu, hii Ramadhani imekuja ili tubadilishe. Yule aliyekuwa muovu abadilike awe mwema, na yule aliyekuwa mwema azidishe mema. Lakini masikitiko ni kuwa ndani ya Ramadhani tutaacha vitu vya halali, lakini hatuachi vitu vya haramu. Ule wali ambao kwamba ilikuwa ukila kabla ya Ramadhani, ndani ya Ramadhani ni haramu kwa muda fulani, na muda huo ukimalizika itakuwa ni halali kama kawaida, na baada ya Ramadhani itakuwa ni halali vile vile. Lakini jambo lolote lililokuwa ni haramu kabla ya Ramadhani litabakia ni haramu ndani ya Ramadhani, sawa umefunga ama haujafunga, sawa umefuturu ama muda wa kufuturu bado, sawa Ramadhani imeisha ama bado Ramadhani iko, bado haramu uko pale pale, haibadiliki. Lakini masikitiko ni kuwa utaona vijana wengi wako tayari kumtii Allah kwa ibada ya kufunga, lakini bado hawajakuwa tayari kumtii Allah kwa ibada ya kuswali. Kijana atafunga, na hapa naomba muzingatie vizuri. Je, tukiulizana maswali kati ya ibada ya kufunga na ibada ya kuswali, ipi ndo ngumu? Ukiangalia njia aliyotumia Allah kutuamrisha tuswali na njia aliyotumia Allah kutuamrisha tufunge, njia pekee aliyotumia Allah kutuamrisha tufunge imethibitisha kwamba funga ni ibada nzito, lakini swala si ibada nzito. Angalia alipotuamrisha tufunge, amesema mumefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa kabla yenu. Waliokuwa kabla yetu pia walifaradhishiwa kuswali. Mbona Allah kusema nimewafaradhishia kuswali kama nilivyowafaradhishia waliokuwa kabla yenu? Nabii Allah Musa si ndo aliambiwa wa aqimi salata li dhikri? Nabii Allah Isa si ndo aliyosema wa ausani bisalati wazakati ma dumtu hayya? Nabii Allah Zakaria si ndo aliambiwa fanadatuhu almalaika wa huwa qaimun yusalli fil mihrab? Nabii Allah Ibrahim si ndo alisema rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati? Nabii Allah Shuaib si ndo aliambiwa asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu abauna? Hawa ni manabii wote wameamrishwa waswali, lakini mbona Allah kusema nimeamrisha muswali kama alivyoamrishwa waliokuwa kabla yenu? Kwa funga ndo ametaja hili, kuna faida gani? Ili ikiwa unapata mashaka ya kufunga ujiulize, wa zamani ikiwa wameweza, kwa nini sisi tushindwe? Pale unapojengwa kisaikolojia kwamba aliyekuwa kabla yako aliweza kufanya hivi, tayari unawekewa mindset katika akili yako kwamba mimi pia nikiamua nitaweza. Na kwa sababu hii ni ibada nzito, ndo maana Allah akatupatia morali bado, akasema ayyaman ma'dudat, few days, siku chache mtatekeleza ibada kufunga. Lakini kwa nini tunafunga? Mbona tunaacha kula, tunaacha kunywa mchana mzima wa Ramadhan? Ni nani amekuamrisha uache? Ni Allah tabaraka wa taala. Je, Allah yupi amekuamrisha uswali swala tano na Allah yupi amekuamrisha ufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ramadhani utafunga masaa 12, masaa 8, masaa 10. Lakini swala tano ukiswali unatumia how many hours? Unatumia masaa 3, masaa 7, 5? La, ukipiga mahesabu kila swala ipatie dakika 10, unatumia how many minutes? 50 minutes. Ibada ya dakika 50 mtu yashindwa kutekeleza, lakini ibada ya masaa zaidi ya 10 mtu yuko tayari kutekeleza. Hii inatoa ishara gani? Inaonyesha nini? Subhana Malik al-Quddus. Na Allah tabaraka wa taala alishatangulia kusema katika hadithi al-Qudusi kwamba saumu ni yangu na mimi ndo nitamlipa binadamu anayefunga, na amali zote ni zako isipokuwa saumu ni ya Allah. Na hapa Imam al-Qurtubi kama sijakosea akistambit kwa nini Allah amesema saumu ni yake, alitoa faida kadhaa. Faida ya kwanza, Allah amesema saumu ni yake kwa kuwa ni ibada pekee, hauwezi fanya riaa ndani yake. Ukiswali waweza muonesha mtu na swali, lakini ni nani waweza muonesha mtu yuwafunga? Hakuna. Ni ibada pekee ambayo kwamba hakuna mtu yoyote anaweza iona isipokuwa Allah.
Ndo Allah akasema mimi nitailipa.